Okay, tupo na marafiki zetu tunawapenda sana, lakini unajua kwamba kuna mahusiano mengi ambayo yanavunjika kwa sababu tu ya kuendekeza marafiki. Yani marafiki ndo wanakuwa wachomwa betri, marafiki ndo wanakuwa wanaharibu shughuli nzima ya mahusiano bana. Sasa hii inatokea zaidi pale ambapo unakuwa hujui kucontrol au hujui ni kitu gani kuzungumza kwa marafiki kuhusu mahusiano na kitu gani usikwenda kujifunza kitu kizuri sana hapa. Mambo gani ambayo upaswe kabisa kushare kwa marafiki zako, na haya mambo yanakuwa yanahusu mahusiano yako. Juma Ngoma ambaye ni mtunzi wa hadithi, mashairi, lakini vile vile ni mwalimu wa masuala yanayohusu mahusiano. Kama ni mara yako ya kwanza unanitegea sikio saa hizi, ni kuambie tu kwamba hakikisha una subscribe channel hii, alafu bonyeza alama ya kengele. Ewa bane, naangalia sasa hapa ni kabisa wakachomekea haya mambo so maswala yenu au mambo yenu ya faragha. Hapa kuna namna hii, inawezekana kwamba wako bibi wako akawa anafanya vizuri sana faragha, utakiwe kuambia marafiki zako ile kwamba bwana ana miuno au mwanangu anapiga show za kibabe, yani uko vizuri sana ni bibi wangu sijui na nini. Unawaambia habari hizi marafiki zako, yani iwe anafanya vizuri utakiwe kuambia, lakini iwe anafanya vibaya kwamba bwana yule yani gogo kabisa kitandani ana chali yani na nini, story kama za namna hiyo namaanisha hautakiwi kabisa kushare kwa marafiki zako kwa sababu unaposhare kama ni nzuri, kuna wengine akili zao wanazijua wenyewe bwana. Unapomwambia kwamba bibi wako sijui yeye miuno feni na nini, wanamtafuta ili waka prove. Kwa hiyo ndipo hapo utajikuta kwamba rafiki yako anatembea na mpenzi wako kwa sababu tu umemwambia wewe mwenyewe kuna mazuri fulani anafanya. Lakini kama anafanya vibaya utakuwa umtendei haki yeye. Sasa huyo mpenzi wako, kwa sababu utakuwa unamvua nguo, umemdhalilisha. Hata akipita mbele zao marafiki zako, anajiona yuko fresh, lakini marafiki zako wanamtazama kwa jicho la tofauti kabisa. Huyu jamaa bana, kumbe ndio anapendeza lakini hamna kitu. Unaona? So kuna vitu kama hivi vinakuwa sio vizuri. Kwa hiyo kama yuko vizuri, kama yuko vibaya, tafadhali sana ongea naye yeye mwenyewe kwamba hey, bwana bibi yangu unajua uko vizuri sana. Yaani unajua, au da mwanangu yani unaniangusha sana. Mtafute hata Juma Ngoma upate program bana, sawa, uwe vizuri na wewe. Unakaa kibamia bana. Vitu kama hivi sawa, unamwambia mwenyewe bibi wako alafu anarekebisha, lakini usiseme haya mambo kwa marafiki, utakuwa unaharibu kabisa. Lakini kitu kingine ambacho upaswi kuambia marafiki zako kuhusu mahusiano yako, tunasema ni masuala zima ya chatting zenu au picha zenu za utupu. Kuna ile labda hata video calls zinapigwa sometimes, uko na bibi wako na nini, uko naked kabisa, ni upo uchi, unapiga picha unamtumia, au mna chati zile message fulani ngumu ngumu, yani si unajua najua unajuaga. Kwa hiyo sasa yale maneno fulani magumu ya either kuandaa au kupeana moto kupitia message. Sasa zile message utakiwi kumuonesha marafiki zako, Utakiwi kuonesha, au zile picha ambazo alipiga akiwa mtupu, usionyeshe marafiki zako, kwa sababu kitendo cha kuonesha moja kwa moja kitazaa au kitendo kama kile ambacho tukizungumza awali, unamdhalilisha. Lakini vile vile wewe utaona umemaliza, lakini wale marafiki zako itakuwa topic, wataenda kuzungumza. Ndipo hapo utakuta hata zile picha umekaa vibaya, kumbe wenzio wameshazituma kwenye simu zao, wanasambaza kwenye magroup na sehemu zingine mitandaoni, inakuwa gumzo tena, wewe mwenyewe ndio unakuwa umesababisha. Kwa hiyo epuka sana kuonesha hizi picha au chatting zenu kwa marafiki zako. Lakini kitu kingine ambacho hutakiwi kushare kwa marafiki zako kuhusu mahusiano yako ni historia ya nyuma ya mpenzi wako, ile historical background, yani mambo ya past yale yaliyopita yale.
Upaswi kabisa kuambia marafiki zako labda ni aliwahi kuachika. Unajua yani ameshaachika kama mara tatu, yani mimi mwanaume wake wa nne. Hayo sio mambo ya kuambia marafiki zako, au bwana amezaa bwana nje ya ndoa, mimi nimemkuta na watoto kama watano hii. Sio masuala ya kuambia marafiki zako. Mambo yote yaliyopita ambayo labda sometimes yanakuwa yanalenga kwenye udhaifu au kuna madhambi fulani aliyafanya, inawezekana wewe mwenyewe ukawa umeridhia na kuyapokea, lakini wale marafiki zako wakawa hawajakubali. Marafiki zako wanahisi kama umepotea, ndipo hapo utakuta kwa shinikizo la marafiki unajikuta unamwacha bibi wako kwamba wewe unaishi na mtu ameshazaa nje hivyo, wewe unatakiwa upate mtu ambaye yani ile mnaanza wote, mnapata wote mtoto pamoja. Kwa ile pressure ya marafiki inaweza kusababisha hayo mahusiano yakavunjika, lakini kama wewe ungeabeba mwenyewe haya yote yasingetokea. Sawa damu yangu, eh? Kwa hiyo epuka sana kufanya hivyo, hii itakuwa inakusaidia hayo mahusiano yenu wewe na bibi wako kuendelea kudumu zaidi. Unaweza ukashare na mimi hapo chini pia ni mambo gani mengine ambayo kwa upande wako wewe unahisi hastahili kabisa kujua rafiki yako. Unaweza ukashare na mimi kwenye comment hapo, inakuwa vizuri zaidi. Mimi ni Juma Ngoma, tukutane tena katika video ijayo kuona ni kitu gani ambacho nakwenda kujifunza. Subscribe channel hii ili usipitwe na kitu.